Ni itakuwa mwongo kuto kusema kwamba kitu ambacho nilikipambania afu na nimeachana nacho na hakijanilipa chochote. So ni wazi tu kwamba hii sehemu na wadai vitu vingi kiasi ya kwamba result zangu nikizungumza kwenye position yako unaweza kunielewa vibaya, lakini kwenye position yangu kwamba nili expect kupata vitu vingi kupitia njia hii lebo.
Ila huo mna chat.
Sikia wewe nikwambie kitu, wewe nisikilize, mimi nishakukatazaga kila siku.
Tuna chat
Achana na kuongelea hayo mambo. Unaongelea mambo ya nini? Watu wanakusaidia nini? Achana na hayo mambo mzee, unapata ugali wako tulia. Achana naye. Ya nini sasa? Wewe ya nini? Sana wewe unauza maswali gani ambayo hayana msingi? Uliza kuhusu kazi yake anayofanya. Achana na masuala ya nini sijui nini na nini. Haina maana, walishamwacha wa nini sasa? Ya nini sasa?
Ulisha
Tutagombana kweli. Nakwambia ukweli. Tutagombana kwa sababu ya vitu sitaki. Achana naye, usizungumzie hayo mambo mzee.
Master kwa
Usimuulize chochote kuhusu WCB, usimuulize chochote kuhusu Mondi. Kausha, wewe achana naye, yeye afanye mambo yake hivyo. Ongelea kuhusu kazi yako mzee wangu. Ongelea kuhusu kazi yako, ongelea kuhusu mziki wako ambaye umetoka juzi. Achana na masuala hayo. Hiyo vipi bwana?
Master.
Achana na hayo mambo. Mimi kausha mwanangu. Hii ni TV yangu. Sawa eh? Carrymastory mwanangu na ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Kwa hiyo mimi sitaki mambo. Sitaki, nishasema sitaki, achana naye.
Yes, bana, karibu kwenye dunia yetu, dunia ya mastori, dunia ambayo kazi yetu kubwa ni kuwasogezea story. Najua utakuwa unajiuliza unajiunga vipi kwenye dunia yetu. Simple sana. Kazi yako kubwa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, utakuwa umetisha, au sio? Mimi jirani yako ni Kitozi, nyuma kamera akasimama mwanangu Danson TK. Ladies and gentlemen, fanya kumfollow kwa Instagram account yake ili mtishe zaidi, au sio? Sasa kama nilivyoanza kwa kusema karibu kwenye dunia yetu, na mimi leo nakukaribisha au nimemkaribisha ndugu yangu Q Boy Msafi ambaye napiga naye story kuhusiana na muziki ambao anaofanya, misha ambazo anavifanya. Na of course kuna nyimbo mpya ametoa ambayo amemshirikisha P Mawenge. Mimi nimefuatilia ile nyimbo, ni bonge moja la nyimbo. Video mzee wangu umetisha sana mule ndani. Mambo vipi?
sana. Niseme asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Nipe maana ya au tafsiri ya hicho ambacho umekisema.
Asubuhi ni unapoamka lazima ujitafute kama kijana. Alafu jioni lazima akaunti isome, yani kwamba benki imeingia bei gani. Hata itakuwa buku au zaidi ya buku 2 au buku 5, ili mradi so isipite siku haujui kwamba asubuhi mpaka jioni haujaingiza kitu chochote. Zamani watu walikuwa wanategemea mwisho wa mwezi ndo unachukua mshahara, lakini nowadays kutokana siku zimekuwa fupi sana, asubuhi hiyo hiyo, siku hiyo hiyo unahitaji kujua kipato chako ni bei gani.
Kuna mtu niliona ameuliza kwenye Instagram, hivi Q Boy akiachana na muziki ni kazi gani nyingine ambayo anafanya?
Mimi nina vipawa vingi, mimi ni kinyozi, mimi ni designer, mimi najua kuchomelea. Nishafanya kazi pia huko South Africa zile za kunyosha magari au nishaingia paka kwenye garage, lakini sikujikita sana. In short tu ni mtu ambaye nina talanta za mikono ambazo naweza kukaa na kujivunia. Yani ni mpambanaji.
Okay. Moja kitu ambacho umekitaja na unakifanya ni kudesign na vile vile ni stylish kama nakumbuka usha kuniambia pia. Kuna kitu kimetrend hivi karibuni, nadhani kuna mtangazaji fulani wa televisheni fulani alipost na kusema kuwa Konde Gang hawajui kuvaa, kimaanisha wale wasanii wa Konde Gang hawajui kuvaa kabisa. Wewe ni stylish na vile vile ni designer. Unaionaje, ni kweli kuwa hawajui kuvaa au kuna chuki tu ambazo zipo?
Mimi nafikiri watu wao wananyosha maelezo. Ukisema msanii hajui kuvaa, hatakiwi kulaumiwa msanii, alaumiwe designer wake aliyokuwepo nyuma. Sasa ukienda straight kwa msanii afu na huyo msanii ana designer nyuma, ni kama unakuwa umelenga risasi kwa asiye muhusika. Yaani ukipeleka risasi peleka kwa mtu ambaye anasimamia zoezi la wao kuhusiana na mavazi. Sasa mimi sitataka nizame sana kuwazungumzia, lakini nachoweza kusema ni kwamba je, wana designer? Kama wana designer anatakiwa alaumiwe designer kwamba yeye ndo anasimamia swala la mavazi. Inakuwaje kuhusu hili swala? Kwa sababu mwisho wa siku, natoa tu mfano. Kocha analaumiwaga na sio yeye anacheza uwanjani. Umeona? Kwa hiyo kama mchezaji anacheza vibaya, basi alaumiwe kocha. Kwa hiyo Tusipeleke lawama moja kwa moja, lazima tuwe tunalenga. Ndio maana wakawepo ma fashion, ma stylish, kwa sababu wanasimamia lile zoezi. Kwa hiyo ukimwona msanii amezingua, amebugi, amefanya kitu chochote, tusiwalaumu wasanii jamani. Tuwalaumu watu ambao walokuwepo nyuma ambao ni madesigner wao. Aidha maybe atasema kwamba mimi sina designer, mimi ndo fashion, mimi ndo kila kitu, kwa sababu watu wengi wanaviweza hivyo. Alaumiwe yeye straight kwa sababu hakuna mtu yupo nyuma. Lakini kama yupo nyuma, mimi naweza kusema alaumiwe stylish, sio msanii.
Ila kwa kuangalia hawajui kuvaa.
Siwezi kucomment chochote kwa sababu swala la kujua kuvaa bana ni mashabiki au watu waliokuwepo nyuma ya wanaikuangalia ndo wanatakiwa wakupe blue tick au waseme haujui. So kama mashabiki wao wanasema hawajui, basi wawasikilize mashabiki. Ndio.
Q Boy anawasiliana na Harmonize.
Sio sana. Sio sana.
Ila huo mna chat.
Pia wewe nikwambie kitu, wewe nisikilize, mimi nishakukatazaga kila siku.
Tuna chat.
Achana na kuongelea hayo mambo. Unaongelea mambo ya nini? Watu wanakusaidia nini? Achana na hayo mambo mzee, unapata ugali wako, tulia. Achana naye. Ya nini sasa? Wewe ya nini? Sana wewe unauliza maswali gani ambayo hayana msingi? Uliza kuhusu kazi yake anayofanya. Achana masuala ya nini sijui nini na nini. Haina maana, walishamwacha wa nini sasa? Ya nini sasa? Tutagombana kweli. Nakwambia ukweli. Tutagombana kwa sababu ya vitu sitaki. Achana naye, usizungumzie hayo mambo mzee.
Master kwa
Usimuulize chochote kuhusu WCB, usimuulize chochote kuhusu Mondi. Kausha, wewe achana naye, yeye afanye mambo yake hivyo. Ongelea kuhusu kazi yako mzee wangu. Ongelea kuhusu kazi yako, ongelea kuhusu mziki wako ambaye umetoka juzi. Achana na masuala hayo. Hiyo vipi bwana?
Master.
Achana na hayo mambo. Mimi kausha mwanangu. Hii ni TV yangu. Sawa eh? Carrymastory mwanangu na ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Kwa hiyo mimi sitaki mambo. Sitaki, nishasema sitaki, achana naye.
Ulishamshauri sana Master.
Sasa baba, mimi nishamwambia watu kama hawana msaada na wewe achana naye, usizungumzie zungumzie, achana naye, sio muhimu, uzungumzie kuhusu kazi yako.
Umemshauri sana.
Sasa hivi unapata riziki yako mzee. Sasa hivi ukimwangalia hata ngozi yake inanawiri. Tofauti na alivyokuwa zamani. Sasa hivi yupo brand kubwa na yeye pia ajivunie kazi yako, hivyo hivyo tutasapotana mdogo mdogo tutaenda. Lakini masuala ya WCB mara si Mondi sio muhimu tena. Mimi nafikiri ni hilo tu.
Okay, unadhani Master.
Ah, mzee, mimi sitaki kuongea hata maisha kwambia.
Okay, Q Boy, kwa jinsi ambavyo Master ameongelea kwamba alikataza kuongelea kuhusu masuala ya WCB nani?
Ni ukweli mi ripoti nyingi sana napataga yani kutokuzungumzia hilo swali, lakini kitu kimoja watu hawaelewi, waandishi wa habari unapokuwa uzungumzii swala lao, pia wao wanakuweka kwenye position ya kwenye mwamba siku hizi anajikuta, mwamba siku hizi hataki kuongea na sisi, mwamba siku hizi inabidi tusimtafute, hatupi content. Sasa unakuja kujikuta sasa usipopata support ya waandishi wa habari pia na we una kitu cha kuzungumza, inabidi uwe bubu. Sasa unavyokuwa bubu, kuna kipindi unahitaji sasa upate support, kwa sababu mjue mwanamuziki hawezi kuishi bila kupata support ya waandishi wa habari. So waandishi wa habari unapofika inabidi wakuulize kile ambacho kipo mtaani, lakini mwisho wa siku inakuwa hivyo. Ila mimi nisikudanganye, mimi ni mmoja wa watu ambao tayari kuna watu nyuma washaniambia bana, we piga chini, zungumzia maisha yako na mambo mengine yaendelee.
Niliwahi kusikia story kuwa mmoja wa waanzilishi wa record label ya Wasafi alikuwa ni Q Boy pamoja na Kiface ambaye alikuwa anipiga picha pale. Kama unakumbuka au kama tunakumbuka wote wa Tanzania kuwa kipindi ambacho Harmonize anatoka WCB kuna pesa alilipishwa milioni 600 na akailipa milioni 600 ile. Nachotaka kujua kuwa Q Boy ananufaika na ile record label baada ya kutoka pale.
Yani hizo mambo ndo hizo mambo alikuja kuambia kwamba sio vizuri kukaa unazizungumzia, kwa sababu mwisho wa siku una focus kumzungumzia mtu ambaye yeye ana time na wewe, umeona. Lakini moja nachoweza tu kusema kwamba si ni binadamu, tunaishi tunakufa, umeona. Hauwezi kulazimisha mtu akusaidie, hauwezi kuforce sehemu ambapo we mwenyewe unaona hapa haiwezekani. Nachosemaga tu ni kama uliweza mama kuona kosa lako moja kwamba lina uwezo wa kufuta mema 99, basi yeye atakuwa sahihi, wewe utakuwa hauna cha kujitetea. So vizuri kukaa unawazungumzia watu kama alivyosema ndugu yangu Cutting kwamba to focus, kwa sababu ukizingatia kama mimi hapa siku za nyuma mziki wangu ulikuwa mgumu kiasi ya kwamba Kila anayemtazama na yeye ananitazama kwamba wewe unasemaje. Ukizingatia ilifikia wakati yani kwamba kila unayemfuata anakulinki huko huko. Nenda kwa ndugu zako Wasafi huko. Wewe si umeenda nao Kigoma. Kwa hiyo unakuwa sasa mimi hapa napiga msamba vipi? Huku sipo na huku sipo. Maisha yangu nayapeleka vipi? Na mimi mwenyewe nataka nikae kwenye position ya kutokuwa kwenye cycle ya kitu chochote. Jamani, haya ni maisha, tunaishi, tunakufa, alafu na unafanya kazi na watu, sio ugomvi. Yaani kwamba unakuja kujikuta kisa umefanya kazi na mtu fulani ndio iwe sababu ya wewe kutokusaidiwa na watu fulani. Hichi kitu kina kama mimi kinaniathiri sana. Kinaniua, afu nafika naona da hivi ina maana kwa jitihada nilizopambana kule hapa nahitaji msaada na siupati. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli mimi vinaniathiri, vinaniumiza pia. Lakini ni nani, ndio maana unakutana ndugu yangu hapa, ile jazba inakuja. Lakini mimi ni mtu ambaye mimi nasemaga mimi ni Mr. Nevermind. Kuna kitu unakiona unaona kipotezee tu, lakini sipendi mimi mtu aniulize hata kama ni ukweli, kwa sababu unajua yule ambaye nitazungumza ukweli yeye anavyoipokea, anaipokea kama mimi nimetengeneza chuki, kitu ambacho sipendi.
Kuna mtu nilipiga naye story na of course ni mtu wako wa karibu ambaye siwezi nikakutajia ni nani. Aliniambia kuwa kipindi ambacho uko WCB kuna kipindi ulisafiri na Marekani na ukarudi Bongo kwa ajili tu ya kuitetea lebo ya WCB, na baadaye kuna safari pia South Africa, ulikuwa South Africa ukarudi Bongo kwa ajili tu ya kutetea lebo ya WCB. Lakini kuna wakati ulifika mlienda Kigoma nadhani, na mlivyorudi Dar, jamaa akaniambia kuwa mara tu baada ya Q Boy kurudi Dar muziki wake kama umepwaya fulani hivi, kuna vitu kama vilikuwa haviwezi kuviongeleka, yani kuna sintofahamu zilikuwa pale katikati. What happened? Nini ambacho kilitokea kipindi ambacho ulienda Kigoma na urudi Dar?
Yani in peace, kwa amani, ni kwamba nilivyorudi kutoka Kigoma, hapa nyuma mziki wangu kuna baadhi ya watu walikuwa na usapoti. Yani kuna media zilikuwa zina usapoti mziki wangu tu for free, yani kwamba kujitolea tu, kijana tunaona ni mmoja ya kijana anapambana. Lakini nilivyoenda Kigoma ilionekana kwamba ule mlango yani umefungwa kwa sababu imani yao, mimi nikivaa viatu vyao, yani kwamba imani yao imesema dogo asharudi kwao sasa, na wale kule kwao wanaweza kumsapoti, wana uwezo wa kumsapoti. Sasa sisi hatuwezi tena kupiga kelele na mtu ambaye tayari ana watu wake wanampigia kelele. Kwa hiyo cycle ikaja kuniweka kwamba wale ambao walitakiwa kunisapoti, hii ni kwa amani wala sio ugomvi. Unajua mimi nazungumzaga kitu ambacho kinaniathiri mimi. Kama kinaniathiri ni kwamba naumia mimi kwa sababu sipati support yoyote. Wao wanajua kule nasapotiwa na huku wamefunga mlango wao kwamba hawawezi kunisupport. Kwa hiyo haya mazingira yananitia kwenye utata kwamba huku sipewi package ya support na huku sisapotiwi. Kwa hiyo unakuwa mbele sendi na nyuma siendi. Kwa hiyo hichi kitu pia kinakuwa kwenye cycle ya kuniumiza, lakini in short or in a clear way ni kwamba mimi nafikiri hizi vitu tuziondoe, kwa sababu mwisho wa siku mimi nasimama mimi kama mimi, na kufanya kazi na mtu haimaanishi kwamba ndo itakuwa ni ugomvi au tatizo. Tunakutana, tunafanya kazi, kuna kutokuelewana kwa sababu sisi ni binadamu, sisi sio malaika, lakini yale mazingira yanakuwa yanatengeneza kwamba kuna baadhi ya watu wanakuelewa vibaya, kwa sababu mwisho wa siku hawaelewi kwamba we unaweza kuwa na maisha mengine tofauti na watu uliokuwa nao na ukayaendeleza. So huko nyuma kuna vitu vingi ambavyo mi sipendi kuendelea kuvizungumza kwa sababu mwisho wa siku vinanitiaga hasira tu. Yes.
Q Boy huwa anawasiliana na H Baba?
Hapana.
Ila mwamba unamfahamu?
Sasa utakuwa yani hauwezi kuwa msanii ukaacha kumjua H Baba. Kwa watu wa zamani na kizazi kipya sasa hivi H Baba ni maarufu, ni mtu ambaye anajulikana, ni celebrity naweza kusema. Ndio.
Moja kitu ambacho H Baba nilipiga naye story, tulipiga story, tufanya interview actually nyuma kidogo na tukaongelea mambo mengi sana na muziki na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao sasa hivi. Moja kitu ambacho alikumbushia ni kuhusu wewe kutopewa support au kutokukumbukwa na Diamond Platnumz kwa sababu wewe ni mmoja wa waanzilishi wa record label ile ya Wasafi. Na kwa kile ambacho alisema kuwa Q Boy ana maisha magumu sana sasa hivi. Cheki Diamond hamsaidii na vitu kama hivyo. Ukisikia legend kama ambavyo umesema anaongea vitu kama hivyo kukuhusu wewe, how do you feel na how do you take hicho ambacho amekisema?
Kwenye position yake anaweza kuwa na jicho lake ambalo ameliona ambalo sio libaya, kwa sababu mwisho wa siku hakuna kitu kibaya kama mtu anakuambia we ningekuona mbali sana lakini sijui unafeli wapi. Hilo neno nishakutana nalo, afu ni neno ambalo mtu anaweza kukuambia na kuchekia, lakini haujui linakuumiza vipi. Kwa sababu mwisho wa siku kama umjibu, mimi ningekuwa niko mbali, sema waliokuwepo nyuma ndio hawanipi support. Umeona? Ni msanii, ni mtu anajua kwamba kuna sehemu mtu ukipewa support unaweza kufika sehemu. Sasa siwezi kuzungumza kwa sababu sikusikia alichoongea, lakini nachoweza kusema tu kwamba mtu kukupa support alazimishwagi. Mtu kukusapoti ni anaweza asikusapoti Jumapili akaja kukusapoti Jumatatu, bado itakuwa tu ni support, sema itachelewa. Lakini siwezi kumzungumzia mtu kwa ubaya kwa sababu ya kujitengenezea mazingira mimi, au siwezi kujitengenezea mazingira mimi eti nimuweke mtu kwa ubaya. Nachoweza kusema tu kwamba hapa nilipo mimi nahitaji msaada wa kusaidiwa mziki wangu ufike mbali, nifanye vitu vingi, nisiwi kwenye makundi tofauti tofauti ya kuonyesha mimi nipo A, niko B, niko C. Hapana. Yaani mziki wangu unahitaji kupewa support. Kama ni kijana ambaye najituma kufanya kazi na mtu fulani, kutokufanya kazi na mtu fulani hakumaanishi kwamba mimi naweza kuwa adui na mtu fulani. Hivyo
Kwa vile ambavyo tunafahamu H Baba ni mtu ambaye anaongelea kwa upande wa Konde Gang, Konde Music ambako Harmonize yupo. Unadhani kumweka Q Boy kwenye maongezi yake au kwa yale ambayo anayasema kwenye mitandao ya kijamii ni anavutia upande wake au kuna kitu ambacho anakilenga yeye kama yeye?
hawezi kuwa anavutia upande wake, kwa sababu mimi na Konde Gang hatuna ubaya. Mimi sina matatizo na HARMONIZE. Ila kibinadamu ni mmoja wa watu ambao nishafanya vitu nikiwa kwenye lebo, HARMONIZE yeye havikumfurahisha, na sio HARMONIZE tu, inawezekana na Rayvanny au na watu wengine, kwa sababu nilikuwa kazini na nilichokuwa nakifanya ni kutokana na structure za kazi, strategy za kazi. Kwa hiyo anaweza asinielewi, anaweza asikubaliani na kile ambacho mimi nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ni binadamu, lakini kama yeye aliweza kuzungumza kwa mujibu wa swali lako kwamba alikuwa anajitengenezea upande wake, sidhani, kwa sababu mimi na HARMONIZE hatuna matatizo. Namshukuru, ni kijana ambaye anapambana, ni kijana ambaye anauwakilisha muziki wetu, ni kijana ambaye anawachukua vijana wengine kutoka mjini na kuwapa nafasi waweze kujitetea na kuokoa familia zao, kwa sababu muziki wetu unahitaji watu wengi sana wa kuweza kuupa wigo uweze kuwa mkubwa. Lakini pia na ukizungumzia madhaifu ya mtu, zungumzia pia na sifa zake, kwa sababu mi juzi nimeenda kufanya interview Wasafi. Kupewa tu interview ni support kwa mtu ambaye asiyejua, ni support.
Ni miaka imepita tangu umetoka WCB. Kwa maoni yako unadhani record label au wasanii wa Wasafi wanazidi kukua kadri siku ambazo zinazidi kwenda au wanashuka?
Nitalirudisha kwako hili swali lako kwa sababu the way unawaona watu walikuwa tuseme timu ya mtu 7 wakaenda wanatoka, wamebaki timu ya mtu 4. Kuna ukuaji au kuna ushukaji? Kwa hiyo ukuaji ni kwamba wale waliotoka mle tayari wameenda kuwasupply watu wengine. Ni kuweke wazi, yani kwamba HARMONIZE alikuwa mle WCB hivi na wasanii wake ambao sio chini ya 4 5, si ndio? Ile lebo tayari ishazaa, ishaweka matawi. Ule ni ukuaji. Ni ukuaji wa lebo, sema utofauti wa fahamu za watu, kwa sababu ile lebo inapoweka matawi, matawi kule yanazidi kutanua. Kwa hiyo inakuwa ni ukuaji. Mimi nafikiri ni position hiyo, kwa sababu pia ile ile lebo pia ilo Kwa kupitia njia ya matawi pia inaenda kutoa tena matawi mengine. Kwa hiyo wasanii wanazidi kuwa wengi. Kwa mtazamo wangu mimi naona inakuwa kwa sababu inazidi kusupply watu ambao wanaenda kufanya vizuri na mziki wetu ukawa na wasanii wengi.
Okay. Imeshafika time labda Q Boy akasema natamani kurudi WCB.
WCB ni moja ya sehemu iliyoni introduce. WCB ni sehemu ambayo mimi nilipambana, sina tano, sina 10, na sijui keza muda wangu, sio kwa siku moja au kwa siku mbili. Yaani ni itakuwa mwongo kuto kusema kwamba kitu ambacho nilikipambania afu na nimeachana nacho na hakijanilipa chochote. So ni wazi tu kwamba hii sehemu na wadai vitu vingi kiasi ya kwamba result zangu nikizungumza kwenye position yako unaweza kunielewa vibaya, lakini kwenye position yangu kwamba nili expect kupata vitu vingi kupitia njia hii lebo, alafu sijapata kitu chochote ambacho ningetakiwa kuwa nacho huku napoelekea. Yes.
Nadhani nini ambacho kinachangia kwa Q Boy kuto kunufaika na kile ambacho alikifanya?
Ni kutokuwa tu kwenye position ya wale ambao ulitakiwa kuenda nao. Ila ningekuwa kwenye position yao nafikiri ningenufaika, kwa sababu ni ngumu sana kunufaika ukiwa nje ya lebo ukapata matunda kama ungekuwa ndani. Yes.
Anyways, story ni nyingi. Nadhani tukianza kuongea hapa tutamaliza, na Q Boy kama unakujua ni mshikaji ambaye unaongea na of course wewe unaongeaga fact. Turudi kwenye muziki ambao unafanya. Umesema hauja plan kufanya album au kutoa album kwa sababu ya sababu ambazo tayari umekwisha kuzitoa. Mashabiki ambao wanatamani labda wao wanatamani utoe album au EP, utakuwa tayari?
Ndio maana nimesema soko letu likiwa vizuri kuhusiana na album tutaenda, kwa sababu kuna watu tayari hao wanafanya album wana soko lao. Sasa sisi tunataka tujue kwamba tutapata nafasi na si kupeleka ngoma zetu kwenye hilo soko lao. As you know, kila mtu ana soko lake, na sasa kuna mtu anapambana anatengeneza album, kuna mtu tayari ashampa milioni 200, 300, wewe niletee ngoma. Sasa mimi nikipata hiyo fursa nafikiri nitapambana na mimi niweze kuleta ngoma, lakini haimaanishi kwamba sina ngoma. Mimi nina ngoma mpaka kesho nafikiri naingia mzigoni kushuti. So ngoma zipo, lakini nachokataa au yule ambaye hakunielewa vizuri ni kuweka ngoma nyingi afu inafanya ngoma inafanya vizuri ni ngoma moja. Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya nyimbo, kwa sababu kuna nyimbo nyingine zinakuja tu paka mtu huu nani? Ah, hii sipo kwenye album. Hey, kumbe album. Sasa kuna matumizi ambayo mimi napokea kama ni matumizi mabaya ya ngoma.
Anyways, kabla tujamaliza, tumeona hivi karibuni Diamond ametaja kuwa nominated kwenye tuzo za BET, yes BET. Anything cha kusema kuhusu Diamond?
Mimi nimtakie tu kila laheri, Mungu amsimamie na kule anapoenda aweze kutuletea ushindi, kwa sababu ushindi wa Diamond watu wengi hawajui. Ushindi wa Diamond ni ushindi wa Tanzania, na ikishinda Tanzania ni ushindi wetu sote, kwa sababu kesho utakutana na Lil Bow Wow, utakutana na Quavo, utamwambia I'm from Tanzania, basi kutakuwa linki kwamba we know Tanzania is this guy from this guy he came here and kwa hiyo kuna watu wanatu introduce, watu wanaweza kuijua nchi yetu kupitia njia ya wanamuziki, kupitia njia ya kutalii. Kwa hiyo anachokifanya mimi niseme tu, mimi namuombea dua kwa sababu sioni naweza kumsaidia kitu gani. Nimwombee dua tu katika ule mzunguko aweze kupata nafasi, aje na tuzo, tuje tusherekee kama Watanzania, ili kesho na sisi tukienda tayari kuna mtu aishatutambulisha huko. Kabla tukifika mtu ajue kwamba kuna mwamba alishawahi kuja kutokea Tanzania, na Tanzania yetu pia watu wakaweza kutalii kupitia njia ya mtandao kwamba kumbe huku Tanzania ndo kuna Zanzibar, kuna Kilimanjaro. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanajua na wengine hawajui, lakini kupitia njia hizi vitu za mziki, akitajwa pale Tanzania, mtu yupo Marekani anataka ajue Tanzania ni nini au Tanzania ni wapi. Kwa hiyo Mungu amsimamie.
La kumalizia kwa mashabiki ambao wanapenda kile ambacho wanakifanya na wanasupport muziki ambao unaufanya.
Mimi niwaambie tu kwamba mimi ni binadamu pia, huku napambana, huku nafanya kazi, huku nikihangaika niweze kuwawekea project. Nashukuru ngoma yangu wameipokea vizuri, ngoma yangu imefanya vizuri. Nisiwi mnafiki, ngoma yangu mliipokea vizuri, na niwaambie tu Mungu akulipeni heri. Ila nayoenda kuweka pia naomba muipokee zaidi ya mlivyoipokea ya kwanza. Kama unavyojua msanii tunadaiwa vitu vingi sana. Tunadaiwa vitu vingi, lakini usikae mbali sana na YouTube yangu ya account. Unaweza kwenda pale ukasubscribe, pia ukanifollow Instagram, mimi natumia QBoyMsafi_TZ. Pale nitakuwa na kujuza nini kinachoendelea kuhusiana na mimi. Lakini moja ya kitu ambacho nachoweza tu kusema, jamani, mziki wetu kuna vitu mnaona hatufanyi ni kwa sababu support imekuwa ndogo, hususan kwa wasanii ambao hatupo kwenye lebo. Lakini pia tukipata support yenu nyinyi itawapa nguvu pia wale kwenye lebo waweze kutusupporti. Ni hayo tu.
Okay, shukrani mzee wangu time yako.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.